Mtazamaji, je, umewahi kufikiria tukio la mzazi kumuua mwanawe kwa njia yoyote ile? Basi huko Nakuru mama mmoja alifanya jaribio la makusudi la kuua watoto wake wakiwa watatu kwa kuwapa sumu. Mmoja wa watoto hao alikata roho naye mwenyewe akajiua. Inadaiwa kuwa alikuwepo ama ulikuwepo mzozo kati ya mama huyo na mumewe.
Mauti hayo yalitokea katika kijiji cha Sumek katika wadi ya Mosop, kaunti ya Nakuru, baada ya mama kufanya jaribio la kuwaua watoto wake kisha akajimaliza mwenyewe akifanikiwa kumuua mtoto wake mmoja.
Na tulipata mshtuko mwendo wa saa 6 usiku. Jirani wangu hapa anaitwa Veni ambaye ni mke wa Richard aliaga baada ya kujitumbukiza kwenye mto baada ya kuwapea watoto wake wanne dawa, ambapo kuwa watatu waliweza kunusurika baada ya kupelekwa katika hospitali yenye ilikuwa karibu hapa Salgaa, na mmoja akaaga kwa bahati mbaya.
Mama huyu ambaye ndiye mkwe ndiye aliyeachwa kumlinda kitinda mimba, ambaye pia aliponea kwa bahati baada ya mwanamke huyo kufanya tendo hilo mwendo wa saa 6 usiku.
Na vile hakutaka kwenda, hatukujua ako na wazo ya kuua watoto na kujiua hata yeye mwenyewe. Ndio jana hata nilikuwa nalala tu nyumba hii. Jana nikaitwa kama ametenda kitendo hicho.
Wakazi sasa wanaelezea kuwa Chifu Charles Sigilai na polisi walisaidia wenyeji kutoa mwili wa marehemu kwenye mtoni na kushughulikia matibabu ya haraka kwa watoto hao.
Alianza hapo awali kutoka kufanya usherati hapa kwetu. Na tukavumilia tukavumilia, juzi juzi mume wake hakukuwa amejua. Juzi alielezwa na nikamueleza. Ndio alipata kufahamu kujua mambo hayo.
Kwa sasa wakazi hao wamepigwa na butwaa wasielewe kilichomsukuma mwanamke huyo kutenda tukio hilo linalodhaniwa kuwa la kikatili. Elphas Lagat, KTN News, Nakuru.